Ukifika hapo ndo nitakwambia cha kufanya, maana mimi ujio wangu hapa nilikuja tu kukuona. Utanifata kilingeni.
Mtaalamu. Wewe mganga Makofi. He? Jamani. Mbona anakimbia peke yake? Kwani kuna shida gani?
Tumemaliza mpango wa kwanza, yaani hatua ya kwanza ya kinga tayari imeisha. Sasa tunaenda kwenye hatua ya pili, na hii hatua ya pili itakuwa ni ya kumweka Kisauti kwenye uzio, na maanisha kumdhibiti, kumweka chini ya ulinzi asiweze kufurukuta, kwa sababu Kisauti amekuwa akiwasumbua sana, na anavyowasumbua nyie na mimi pia ni sawa ananisumbua. Sasa hiki kiherehere chake kamdomo mdomo kake tunataka tukakate. Tumeelewana? Sasa kwenye huu mpango wa pili kuna mambo inatakiwa tuyafuate. Jambo la kwanza ambalo nasisitiza kuanzia sasa hivi, hamtakiwi kuzurazura ovyo. Namaanisha kwamba mambo ya kwenda sijui wapi huku kule kule, hiyo tunaacha. Kuzura ovyo hakutakiwi. Mnatoka hapa mnaenda nyumbani moja kwa moja. Sasa hasa hasa we Mwadawa, nisikilize. Ukitoka hapa nenda mpaka nyumbani. Unapofika nyumbani ingia ndani ukalale. Uingie chumbani kwako, uende uingie kitandani ulale utulie mpaka saa 6 usiku. Saa 6 usiku. Tofauti na hapo usije ukanyanyua kichwa chako. Uwe ni wewe na kitanda, wewe na kitanda. Sawa? Itakapofika saa 6 usiku, hapo ndo utaruhusiwa kuamka. Ndo unaweza ukaamka, kama ni kupika, kama ni kwenda uani, kama ni kufanya jambo lolote ukafanya. Lakini sio uende mbali na nyumbani. Pale pale karibu. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa. Lakini mganga Makofi, ningekuomba jambo moja. Uwe makini sana na hili, kwa sababu tunaweza tukapanga mipango yetu hapa. Kumbe Kisauti ameshaijua muda mrefu sana.
Hivi Mwadawa, mpaka leo humwamini mganga Makofi? Mganga Makofi ndiye kiboko ya Kisauti. Yaani hakuna mtu mwingine hapa duniani anaweza kupambana na Kisauti isipokuwa mganga Makofi. Hivi unafikiri bila mganga Makofi mimi ningekuwa hapa? Yeye ndiye aliyempelekea moto Kisauti. Kisauti akaweka mikono juu akaniachia. Akili zangu zikarudi na mimi sasa hivi natamba. Kwa hiyo naomba muamini mganga Makofi, usimchukulie mtu mdogo juu.
Umeongea vizuri kabisa. Mimi Kisauti hiki kiganja cha mkono nikimweka hapa hajai tena, anabaki tu kasimama hivi anayumba yumba. Na ili kudhibitisha hilo, nataka hichi tunachokifanya kiwe fundisho na onyo kwa watu wengine wanaojifanya kamdomo mdomo, wanajifanya kuingilia mambo yasiyowahusu kama Kisauti. Aya, wewe unaweza ukaenda.
Kisauti, mbona kama hauko sawa? Kuna kitu chochote ambacho kinakusumbua? Unaweza tu kaniambia.
Nisikilize Mariamu, kuna ishara mbaya nimezipata, hivyo inatakiwa uwe makini sana, na kuanzia sasa usitoke hapa nyumbani, ikiwezekana ukae ndani, usitoke kabisa.
Ishara gani hizo?
Unaweza ukaniambia tu ili nami nijue jinsi gani ninavyojikinga. Hiyo ni ishara gani ambayo umeipata?
Jukumu lako kwa sasa ni kuhakikisha unafuata yale yote niliyokuelekeza na sio kuniuliza tena maswali.
Basi sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama jinsi ulivyoniambia.
Sasa basi, kuna mahali naelekea, hivyo kama nikipata nafasi nitarudi kukutizama.
Sele, wewe unajua kinachoendelea. Sasa mimi nataka tuliangushe hili litembo. Kwa hiyo nitakupatia mtego. Huu mtego nenda ukamnase, ukamtege ili tuliangushe. Liache kutupa shida na kujidaidai ili litembo. Sawa?
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa vizuri. Nikuahidi tu kwamba nitafanya kama ambavyo umeagiza. Mimi nitachukua mtego, nitalitega litembo. Likishaingia kwenye mtego wetu, kazi yetu itakuwa ni kukata tu nyama na kuzitafuna. Hatutamwonea huruma ya aina yeyote ile, kwa sababu anatufuatilia sana.
Safi sana. Lakini nataka haya maneno yako yakawe vitendo sasa. Usije ukawa unaongea maneno matupu naenda unafanya tofauti. Namaanisha kwamba usiniangushe. Maana kama utafanya tofauti na inavyotakiwa, basi wewe utakuwa umejiweka hatarini na mimi pia. Chonde chonde Sele, nenda kawe makini, fanya kama inavyotakiwa. Umenielewa eh? Haya, unaweza ukaenda.
Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hichi? Yaani hukumbuki mimi na wewe tumetoka wapi? Sawa, uliamua kuniacha na kuondoka kwa sababu mimi nilikuwa mchawi. Nimeamua kuacha uchawi, nimeingia kwenye matatizo, lakini hata siku moja hujawahi kunipigia simu kunijulia hali naendeleaje. Wewe upo tu na maisha yako, hujui chochote ambacho kimenikuta, hujui mimi naendeleaje, hujali chochote kuhusiana na mimi. Hivi ni maisha gani ambayo unayaishi kweli? Hukumbuki hata vidogo ambavyo nimekufanyia?
Wewe mwanaume ukiachwa achika, alafu unasema kwa mazuri. Mazuri gani ambayo ulikuwa umenitendea wewe? Kwanza sikuhitaji, yaani sikutaki. Baki na uchawi wako na mimi nibaki na maisha yangu. Mbona king'ang'anizi eh? Acha kuwa king'ang'anizi wewe, wanawake wako wengi sana. We vipi?
Cheupe, ni maneno gani ambayo unayaongea? Kwani mimi nimekukosea kitu gani mpaka unanichukia hivi? Kama shida ilikuwa ni uchawi, mimi nimeshaacha uchawi. Sasa hivi sifanyi tena mambo ya kichawi, hata Kisauti anajua. Nisikilize, nisiongee maneno mengi sana. Naomba mamangu, chonde chonde, rudi tuishi nyumbani. Yaani kwa kweli sasa hivi napitia wakati mgumu sana bila uwepo wako katika maisha yangu. Nakuomba basi.
Kwanza naona kama vile unanipotezea muda wangu. Nimeshakwambia sina shida na wewe. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Wewe.
Cheupe, wewe Cheupe.
Be.
Unaenda wapi Cheupe? Wewe ni mfugo wangu, Huwezi kwenda sehemu yoyote bila idhini yangu. Haya, rudi.
Sana sana kuja.
Kisauti.
Mariam, uko nyumbani muda huu?
Mimi nipo nyumbani. Kwani kuna tatizo?
Hivi haujabahatika kumuona Cheupe sehemu yoyote ile? Hata kwako hajaja?
Hapana. Cheupe sijamuona leo. Na sijawasiliana naye tangia asubuhi. Kwani kuna nini? Cheupe atakuwa amepatwa na nini? Mbona ananichanganya huyu?
Makofi, kwa nini umemchukua huyu mwanamke? Nakuuliza, kwa nini umemchukua huyu mwanamke? Na kuhakikishia kwa hiki ulichokifanya kitakugharimu, tena kitakugharimu maisha yako yote.
Unampigia mbuzi gitaa acheze.
Na hawezi kucheza. Nisikilize Kisauti, nimemchukua huyu mwanamke kwa sababu kuna kitu nataka unipe, na kwa sababu wewe una maono, nadhani utakuwa umeshakijua. Sasa basi, kama unaona inakuuma kumchukua, naomba chukua anachokitaka nipe, na mimi nitamwachia. Lakini usipofanya hivyo, sahau.
Nadhani hujanijua vizuri. Hujanijua vizuri kwamba mimi ni nani. Unachokitaka hakiwezi kuwa na hakiwezi kutokea. Hivyo nakupa sekunde chache, mwachie huyo mwanamke abaki kuwa huru kama alivyokuwa zamani.
Mimi nimeshaamua, na mpaka naamua kuingia kwenye hii vita nilijipanga, nilijua hiki kitatokea. Sasa basi, wewe huwezi kunitisha, nishavuka level ya kutishwa na wewe. Kama unanitisha ukifikiri nitamwachia, siwezi. Badala yake sasa, si umekataa kunipa anachokitaka, mimi nitambadilisha huyu, atakuwa wewe, na kisha nitachukua anachokitaka kwako. Yaani maana yangu nitakuwa nimechukua anachokitaka kwa nguvu. Mimi namfanya huyu anakuwa wewe na nachukua kwa nguvu.
Unadhani natania eti? Unadhani natania? Ngoja nikufundishe adabu. Makofi. Makofi. Ugomvi ulioingia, vita ulioingia, na kuhakikishia itakugharimu maisha yako yote.